Vipi mwenzetu? Yaani naona toka tumefika humu ndani umenyamaza kimya, au ndo tuseme akili yako yote yuko kumwaza mamako na mke wako?
Wewe unadhani mimi akili yangu itakuwa wapi zaidi hapa kwako China? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Naomba uniache, nimechoka.
Mimi naona kama unajijutia.
Najutia? Wewe China, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hii ndoa nane, kwani mimi nimelazimishwa kusema nikuoe wewe ama kuna watu wamekuja wamenishikia mitutu kusema nifunge ndoa na wewe kwa lazima? Si maamuzi yangu binafsi mimi kama mimi. Acha mambo yako bwana.
Basi sura yako haionyeshi hivyo. Yaani kama umeshikiwa mtoto kufanya kiapo hiki cha ndoa mimi na wewe.
China, hakuna chochote kile ninachokiwaza zaidi ya kumwazia tu mamangu kulingana na situation ambayo tumemwacha kule.
Kwa hiyo alikuwa anataka tuendelee kuzini mimi na wewe.
Mamangu hajazoea hivyo. Yaani haya mambo kwake ni mageni kabisa.
Sisi ndo wakumzoesha. Unaona? Mwanamtema ndivyo alivyo toka shule, mwoga mwoga.
Ina maana kwamba ulisoma naye?
Ndio.
Ulisoma na mamangu?
Ndio. Alitutangulia darasa lakini yeye la 5, sisi la 3. Mimi Mwadawa, yule mtoto wa mzee Kikala.
Sawa, sasa mbona sasa siku zote hujaniambia?
Kinabadilisha nini? Ili iweje? Hebu niache bwana wewe, nikae saba zangu mimi kwa raha zangu.